Kuweka amani katika nchi ni kitu ya thamani kubwa sana. Bila amani utaweza kutumia pesa nyingine zaidi kuliko wakati una amani katika nchi. Kwa hivyo hata kuunda baraza lake ambayo angalau lilikuwa baraza kubwa, kulikuwa na manufaa mengine ambayo yanatokea na hilo baraza kubwa. Nitakueleza kwa muda mfupi sasa. Kwanza, alikuwa ni mtu ambaye anaangazia uchumi na alikuwa anataka kuona results ama matokeo katika ile kazi ambayo amewapatia mawaziri wake. Mtindo wa kufanya kazi katika baraza la mawaziri ulikuwa kwamba sasa aliyokuwa prime minister mwenyewe, waziri mkuu wa Jamhuri ya Kenya ilikuwa Raila Amolo Odinga, ilikuwa kwamba awe ana chair, mwenyekiti wa kila subcommittee ya baraza la mawaziri.
Raila Odinga, baraza la mawaziri,
Tuliunda subcommittee mbalimbali za mawaziri za baraza la mawaziri, na yeye alikuwa na chair hizo subcommittee, na kulitokea mambo mazuri kwa nchi ya Kenya kwa sababu uchumi wa Kenya ulianza kupiga hatua. The GDP ilienda hadi 7%, na makisio ambayo ya serikali ilikuwa napata hapa awali ilikuwa chini ya bilioni kadhaa, bilioni 600, 700, na wakati huo ndio tukaanza kuona hata bajeti inaelekea 1 trillion, inakwenda 1.6 trillion, 1.7 trillion. Na akasema na ile, na kwa sababu nakumbuka katika wakati ya elimu alikuwa na matumizi ya elimu 96% ilikuwa inatokana na ile taxes zilikuwa zinatolewa na watu wa Kenya peke yao. Kulikuwa hatuchangii kutoka pesa zingine kutoka nje, ile mikopo sio mikopo ama chochote.
sio mikopo wala hisani, ufadhili kutoka
Kwa hivyo uchumi ulipanuka, na kwa hivyo ilikuwa ni ya manufaa kubwa sana. Atangawa baraza la mawaziri lilikuwa pana 34 ministers, 17 upande wake na 17 upande huo, na pia assistant ministers.
kubwa,
Sasa ikawa ni baraza la mawaziri kubwa sana, lakini uchumi pia ulipanuka, na ile kodi, wananchi walikuwa wametoa kodi kwa hamu yao
na matumizi yake wakati huo ilikuwa inaonekana ni vizuri.
na inaonekana vizuri. Na zile pesa ambazo zilikuwa zinapatikana zilikuwa zinaelekea kwa mradi wa ile ambao wamepangiwa hiyo kazi. Kwa hivyo ndio kafanya uchumi kupanuka na GDP ya nchi ya Kenya ikainuka mpaka 7% kutoka chini ya 1%.
Naam, na ndio sifa ambayo anakwenda nayo mpaka sasa, na ndio sifa ambayo pengine siku ya Jumamosi tutakuwa bado tunampa heshima nayo wakati atakuwa mwili wake unastiriwa pale Othaya.
Ndiyo sifa anakwenda nayo.
Tuzungumzie sasa hatamu yake inakuja kukamilika, uongozi wake. Alikuwa anajihisi vipi? Maanake ni mwanasiasa.
Na tena jambo la muhimu, kutokea hiyo ghasia iliyokuwa 2007, kitu ambao ilikuwa ni ya muhimu kwa nchi ya Kenya ni katiba mpya 2010, na hiyo alikamilisha.
Naam. Naam.
Ndio akaleta ugatuzi ambao sasa sisi ambao tuna nyadhifa mbalimbali tunafurahia kwa sababu kuna ugatuzi katika nchi yetu ya Kenya, na tukaunda 47 counties
Ukaanza kutekeleza. Naam. Kwa kufanya hivyo anaonekana ni kiongozi ambaye hakutaka kufanya mambo ya kibinafsi, bali alihusisha wengi ili sote tufaidike.
ndio sote tufaidike. Ni kweli kabisa.
Katika hatamu mwisho mwisho wa uongozi wake, pengine utuarifu alikuwa ni mtu wa aina gani hata kufikia kiwango cha kubadilishana mamlaka na kumpokeza Rais Uhuru Muigai Kenyatta, rais wa sasa, mamlaka. Na kitu gani unahisi kwa mtazamo wako kama mwanasiasa wa muda mrefu na mtu ambaye ulijumuika naye toka mkiwa vijana miaka 60, kitu gani unahisi kilimfanya akawa ni kiongozi ambaye hakutaka baada ya kustaafu, hakutaka tena kuonekana katika masuala ya kisiasa, kujihusisha na masuala ya uongozi na kuacha wengine kuendelea, kwa mtazamo wako
Kitu ya muhimu kwanza ni kwamba nilikuwa waziri wake wa Foreign Affairs. Alipenda katika uhusiano kati ya watu ya Kenya na jamii na nchi majirani.
na majirani?
Kwa hivyo alikuwa ananituma kila wakati kwenda Uganda, kwenda Tanzania, katika ile East African Community. Alikuwa anapendelea hiyo sana, anasema kama tungeunda market kubwa katika jumuiya ya Afrika Mashariki, Kenya ingefaidika na hao pia wangefaidika katika njia ya juu sana.
Afrika Mashariki.
Na pia alikuwa anapendelea African Union, alikuwa anataka nchi ya Afrika iungane pamoja. Na kitu ambao watu hawajui, kuna wakati ambao UNEP, United Nations Environment Program, na hata UN Habitat walikuwa wanataka kutoa makao makuu kutoka hapa Kenya kuelekeza Europa na Southeast Asia.
Makuu hapa Nairobi
Na nakumbuka akiniambia hii ni jambo ambao Kenya hatutakubali, kwa hivyo lazima tuende tuzungumzie mataifa mengine huko nje. Nikafanya shuttle diplomacy na wengine, akatuma watu katika njia mbalimbali, na tulipokuwa na ile kongamano kubwa ya United Nations huko Brazil, Rio de Janeiro, na yeye mwenyewe akafika, ndio akazungumza na wale wenzake, marais wenzake, na ile ujumbe ambao alikuwa amenipatia nimewachukulia katika nchi mbalimbali, na ikakubaliana kwamba makao makuu sasa ya ikae hapa katika headquarter ya Kenya, Nairobi.
na kutoa hotuba aliyekuwa hapa hapa. Naam. Naam.
Na hilo unajua sasa, ukikumbuka ile pesa inakuja kutoka katika United Nations agencies ambazo ziko hapa ni nyingi, inachangia katika foreign reserve katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo ni kitu ambayo alikuwa ameangazia na kitu alikuwa ameona kwa umbali na amekubali.
Naam.
Na ile kitu hakutaka kamwe ni kwamba kuinterfere ama kuitifiana na mambo ya wengine. Alikuwa kama mtu anafanya kazi yake aendelee na kazi yake, na kama hajajua ukweli atajua ukweli baadaye. Alikuwa anaheshimu watu, hata wale wa cheo cha chini alikuwa na wasiliana na hao. Ni mtu alikuwa ambaye roho yake ilikuwa anapenda Kenya iendelee mbele. Na ukikumbuka siku zake za kwanza aliacha mamlaka ya kuwa lecturer, professor in the University ya Makerere na kuja kushikilia kile kiti cha chini sana cha kuwa executive officer ya KANU.
Wakano. Naam.
Hiyo inaeleza tabia yake. Na siku za mwisho zake, mimi niliona kitu alikuwa anataka zaidi ni kwamba uchaguzi wowote wa Kenya utakapofanyika baada yake, huyo uchaguzi ambaye kuna utulivu mwingi sana, kuna amani na kula kitu chochote. Na pia alikuwa anataka hii ugatuzi ambayo ilikuwa imefanyika, kila kaunti iwe imestawili na imekuwa na mamlaka yake na imeendesha siasa zake katika njia ambayo ni ya kufaa sana na kuleta maendeleo katika nchi ya Kenya. Na pia ile kitu ambayo alikuwa anafurahia sana ni kupanua infrastructure ya nchi yetu. Uliona ndio tukapata the Thika Super Highway, hata mambo ya mawasiliano, transport system, infrastructure ya energy. Akaingilia hilo shambo sana. Yeye alikuwa anafurahia kutenda kazi kuliko kuzungumza mambo ambayo hayaleti faida yoyote.
Bila shaka.